Welcome back to my YouTube channel. Thank you for joining. If you are a new viewer, please subscribe. If you are a returning viewer, just like, share and comment. My name is Timo. Thank you for watching my channel. God bless you. So guys, pale kwa Msafiree Show mambo imeweza kuchemka. Mambo for now ni mabaya ya kwamba Mr. Mark amnakula hata Mueni na Mueni ni mtoto wake. So huyu Mr. Mark tunashindwa kwani alirogwa na yule bibi yake ama ni nini? But guys, vile inaonekana huyu Mr. Mark pia yeye anapenda maskati sana. Juu ukiangalia wakati alikuwa na huyu msichana anaitwa Judy, hakuwa ameambia Judy ya kwamba anakatia kale kengine kadogo, na hakuwa bado amewaambia kwamba anakatia huyo Mueni. So huyu Mr. Mark ni mtu ako na masiri sana, na tuseme tu ni ukweli tu anapenda wanawake, na hiyo kitu ndo ilimkosesha. Aliweza kuona watu wasichana ni wadogo na ikabidi amechukua hao wote. Ya kushtukia ni kwamba hata ameweza kununulia Mueni nyumba, ni yeye aliweza kumnunulia akiwa wa kwanza. So guys, hivyo ndo maneno iko hapa hivi, labda daktari aweze kuitwa ndo aweze kuangalia huyu Mr. Mark, aweze kumwangalia vizuri, aone ya kwamba ama alirogwa na yule bibi yake ama ni tabia za Mr. Mark zinamwelekeza aone tu. Unajua Mr. Mark kako na tabia hizo tu na wasichana ni wadogo amekuja, itabidi amewachukua. So guys, hivyo ndo mambo iko. Msafiree Show anataka sasa kuita Mueni. Mueni atashtuka akishajua kwamba huyo ni babake, na huyo Mr. Mark alikuwa amekataa Mueni aitwe ati aweze kuambiwa na huko nje, akutana na yeye aambiwa na huko nje, but for now tunangoja Mueni na tutasikia vile Mueni ataweza kusema, but Msafiri anafaa baadaye aweze kuita daktari juu huyo mama Mueni anakaa ni kama hataki kutoka kwa hiyo nyumba, na hiyo nyumba kulingana na justice na haki, hiyo nyumba tu acha tu Mr. Mark apewe, ni yeye tu atadecide ataachia nani, but anaweza naona tu akiachia mtoto mdogo, but ako too confused. Let's wait for the next episode, tugoje vile mambo itaendelea. Thank you for watching my channel and God bless you. Thank you.